Leila, hivi ni kweli hiki ninachokiona au ni njozi?
Upo sahihi kwa hiki unachokiona na wala sio njozi.
Kitama seke vorogo mechi huku na kule kudadade.
Kumekucha tena.
Na makucha yake.
Lakini Dasiti, mi ndo naandaa chakula hapa na nilijua tutasaidiana, lakini mwenzangu ndo kwanza kumekucha. Ungesubiri ule kwanza afu ndo ukaondoka. Mi simwekei mtu chakula hapa.
Ha! Koma we. Yaani mimi nikae hapa nisubiri ugali wa kengele? Eh? Tena ulivyojikaza sasa. Chakula. Kwa chakula gani? Yaani mimi nikae hapo nile ugali? Una wazimu kweli we. Kwanza sio vitu vyangu. Si unanielewa? Yaani mimi nikae hapa tini ile sembe niote kikomo utafikiri nimepigwa juu ya Fatuma. Wewe una wazimu eh? Hey, mimi vitu ninavyokula mimi shoga yangu nyie mjala.
Siti, Siti mwanangu, unayatupa maneno hayo.
Yaache anguke. Keki koku. Eti ugali. Tena umenitibua wewe. Yaani ungekuwa sio ndugu yangu nikupiga jiwe la kichwa. Leo, hivi unavyoniona mimi nakula ugali? Kajilia minyama mimi.
Mama, unamwona mwanawe, alafu na leo ilikuwa zamu yake ya kupika. La sawa tu, ipo siku yake.
Pika mwanangu, achana naye, atarudi tu yule. Hapa ndo nyumbani. Ka.
Shilingi ngapi? 15,000. 15 eh?
Yo, shombo. Kitama seke vurugu mechi, huku na kule kudadade. Shombo. Uswazi kuna shombo. Hekima ya wazee kupuuzwa, hiyo nayo shombo. Shombo. Uswazi kuna shombo. Ayijeje. Yeah. Oh, maisha haya si vizuri kutenda na mabaya, vibaya. Mungu ametufunza tufanye mema mwaya, lakini tunasalitiana, mapenzi ya dhati hakuna. Ona tunavyotengana, familia zinasambaratika noma. Oh, shombo, yeah, shombo, masela shombo, shombo, hizo ndumba na uchawi shombo, wanga usiku kucha walali shombo, nyumbani amani hakuna, tamaa za mali na mivutano sio koma yo shombo, hizo ndumba na uchawi shombo, wanga usiku kucha walali shombo, nyumbani amani hakuna, tamaa za mali na mivutano sio koma yo shombo.
Maheza,
Yes sir.
nilimwamini kwa ajili yako tu, ila tangu mara ya kwanza kumwona hakuwahi kunivutia.
Nakuelewa sana bosi Kiberenge, na huwa sio mtu wa kumwamini mtu kirahisi, lakini kwa yule jamaa ni kuondoa shaka.
Ah, okay. Niambie hali yake kwa sasa.
Vani ni mtawaliwa wa furaha kwa sasa. Toka alivyofanikisha jambo lake la kuhama pale, sasa amekuwa ni mwenye furaha.
Mwache kijana endelee kula maisha na aendelee kupasuka kwa kunenepa kwa mafao haya.
Vipi kuhusu mzee?
Mzee bado ni mtu aliyekata tamaa, ila nataka kumthibitishia kuwa mimi ndio kidume chake mwenye nguvu na mabavu ya utetezi kila alipoonewa, hivyo atakuwa sawa tu.
Okay, vizuri sana.
Kaka, vipi kwani? Mbona tunaitana mkuku utafikiri tunakuja kuzima moto? Eh? Kwema kwani ndugu yangu?
Kaka, nikuulize kitu.
Wewe uliza tu. Kuna nini?
Shemeji yupo?
Ah, huyo hayupo. Si unajua kashatoka na mashangingi wenzake. Si unajua na mambo ya wanawake sasa hivi.
Nani yule demu unapajua kwao? Yule demu ule unapajua kwao kaka?
Ndio huyo.
Yule ambao ulifumaniwa naye siku ile, yule alimi nikamuokoa yule.
Kaka, kimeshakulamba tayari.
Usimcheke Moze. Usimcheke Moze. Baza, hebu nielekeze kwao kaka, kaniibia jana, si nimelala naye kaka, amechukua mzigo wote kwenye wallet na wallet yake kaka, alafu vibaya zaidi vitambulisho vyangu kaka.
Kaka, huyo ndio City. Yaani ukisikia City ndio huyo. Sehemu yoyote anapopita lazima mwage shombo. Eh? Alivyo vitu vyako fanya kitu kimoja bro.
Alifanya kama umeviangusha, kapita mtu simjua kaviokota, kaondoka navyo. Wewe fanya family.
Moze.
Pole wewe.
Moze. Unaingia ofisi ya nani sasa hivi bila kitambulisho Moze? Moze. Nielekeze kama unapajua kaka. Ah, shamu.
Sasa mimi sipajui, mimi nakutana naye mtaani tu. Wewe usipojifanya msamaria mwema wewe.
Ah.
Jirani. Jirani pole bwana.
Siti vipi?
Wewe tulia bwana wewe. Ulikuwa hujui kama dunia ndogo hii. Hebu achia bwana wewe. Wewe unajifanya sungura eh? Sasa nisikize nikwambie. Hii ngoma ya Kimakonde, wewe Mluguru kuicheza huiwezi. Si unanielewa?
Nige funguo yangu.
Ha nini? Unanivibishia? Unataka kunipiga? Ah, nipige kama mwanaume kweli.
Kule tulipoenda mbali. Alafu mafuta yamepanda bei. Sasa ulitaka mimi wewe unipe shilingi ngapi?
Kwamba mimi sipajui pale. Tumekubaliana kabisa kutoka nilipokuwepo mpaka pale buku tu. Nikakwambia mimi nikifika pale nitazidisha bei. Nikishazidisha bei wewe nitakuongezea buku upate shilingi 2000. Umeondoka na 15,000 nzima, umefika pale tena ukagawa ile hela, mimi tena nikakukonyeza. Kumeshindwa kuelewa kodi kabisa kuondoka nayo, unaifanya wewe mjanja.
Nige funguo yangu.
Sikupi.
Nipe.
Wewe. Hivi unanijua vizuri wewe? Hapa haufi lakini cha moto unakiona. Shenzi type, mweusi kama lami. Yo, eti ngenge mbali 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 unapajua mbali mbinguni tu. Shenzi wewe, na pua yake kachunusi. Pua kaa vidonda. Shenzi mkubwa wewe. Tena shika funguo lako. Na unabaki siwezi kuiendesha. Ningebeba hiyo nikaenda kutajirika.
Shombo, Uswazi kuna shombo.
Mimi sioni sababu ya kugombana. Na kingine, nyie mshakuwa watu wazima. Mnapogombana mbele za watoto, eh? Hivi mnawapa picha gani?
Mimi nakuelewa sana, ila mke wangu anajisahau. Hebu tafakari, laiti kama ungelikuwa wewe, mkeo anatoka katika chumba cha mpangaji wako, tena ni wa kiume,
Hmm?
alafu hana mke, jambo la kulimezea mate.
Sawa, lakini nakupasa mzee mwenzangu uwe mvumilivu kwa kulinda heshima yako na watoto wako.
Okay, mimi nimekuelewa, tuachane na hayo bwana, tuongee mambo yetu. Jana ukuwepo wewe, ukuwepo kwenye kahawa,
Ndiyo.
alafu mambo ya
Acha bwana wewe.
Na mashaka na uelewa wako Timo.
Ah, we kivipi sasa?
Anachokifanya Nondo kwako wewe ni sahihi?
Inaanzaje kuwa sahihi sasa? Kwa mtu mwenye ufahamu timamu, mambo yale hayawezi kumfurahisha hata kidogo.
Sasa kwa nini unamsupport kiasi hicho?
Baba, mimi namsapoti kwa maslahi yangu. Yaani nasema hivi, kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Sasa mimi ndo yule kenge sasa.
Kumbe
Tena kenge maji.
ah, sawa.
Unaonaje?
Hiyo yenyewe.
Imekaa vizuri eh?
Saruti mzee.
Kwa heshima.
Leila, hivi ni kweli hiki ninachokiona au ni njozi?
Upo sahihi kwa hiki unachokiona na wala sio njozi.
Vipi yani? Kuna tatizo?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Pole sana mama.
Yo, shamba kitama seke vorogo mechi huku na kule kudadade. Shombo uswazi kuna shombo, hekima ya wazee kupuuzwa, hiyo nayo shombo. Shombo uswazi kuna shombo, aicheche yeah. Oh, maisha haya si vizuri kutenda na mabaya, vibaya. Mungu ametufunza tufanye mema mwaya, lakini tunasalitiana, mapenzi ya dhati hakuna. Ona tunavyotengana, familia zinasambaratika noma. Oh, shombo yeah, shombo masela shombo sho hizo ndomba na uchawi shombo wanga usiku kucha walali shombo nyumbani amani hakuna tamaa za mali na mivutano sio